Katika maonesho haya Nane Nane, baadhi ya kazi nzuri ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais wetu zinaenda kuonyeshwa kwa wananchi ili waweze kuziona dhahiri kabisa. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nimewaita hapa leo kwa lengo la kuwajulisha kwa mkoa wa Tabora pamoja na Kigoma ambapo mikoa hii yote miwili inaunda kanda ya Magharibi kwa mantiki ya maonesho ya Nane Nane. Inatarajiwa kufanya maonesho ya sikukuu ya wakulima kwenye viwanja vya Nane Nane Ipuli kama ulivyo utamaduni wetu, ambavyo viwanja hivi vipo katika manispaa ya Tabora kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Na kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu wa 2025 inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa mwaka 2025. Naomba nirudie kauli mbiu hiyo. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema chagua viongozi bora na uvuvi kwa mwaka 2025. Na kama unavyofahamu, viongozi bora ndio msingi wa maendeleo, sio kwa Tanzania tu lakini dunia nzima. Kwa hiyo tunahimiza sana wananchi waweze kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 ambao utafanyika mwezi wa 10, kuchagua viongozi bora ili waweze kutuletea maendeleo kwa kasi ambayo wananchi wanahitaji. Kama nilivyosema, uongozi bora ni hitaji la msingi kabisa katika kuleta maendeleo, na tunahamasisha wananchi waweze kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwezi wa 10 2025 kwa kuchagua madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, maonesho haya muhimu yatawakutanisha wadau mbalimbali wa kilimo katika sekta zetu za umma na binafsi, wakiwemo wakulima, wavuvi, wafugaji na wajasiriamali. Nitoe rai kwa wananchi wote wa mikoa ya Kigoma na Tabora na mikoa jirani, kama ambavyo tumekuwa tunafanya katika maonesho yaliyopita, kushiriki katika maonesho haya muhimu yatakayoweza kupatia fursa mbalimbali kama vile elimu na teknolojia, masoko, kusaidia kuimarisha mnyororo wa thamani kuanzia uzalishaji na kuongeza thamani mpaka uchakataji wa mazao. Wananchi wataendelea kuona namna bora ya kuweza kuongeza thamani kama tulivyofanya mwaka jana. Lakini pia fursa za masoko na wajasiriamali wadogo, kama tulivyoruhusu mwaka jana, tutawaruhusu waweze kuleta bidhaa zao waweze kuuza, kwa sababu kuna mahitaji ya chakula, kuna mahitaji ya vitu mbalimbali ambavyo wananchi wanahitaji. Kwa hiyo pia wataruhusiwa kuleta vitu hivyo waweze kuviuza na hivyo kunufaika na maonesho haya.